Hakuna kitu chochote kilicho mbadala wa nafsi yako. Hakuna fedha, hakuna mchumba, hakuna mke, hakuna mume aliye au kitu chochote cha maisha haya kilicho mbadala wa nafsi yako. Narudia tena, hakuna fedha, hakuna mke, hakuna mume, hakuna chochote cha maisha haya ambacho kinaweza kikawa mbadala wa nafsi yako. Ndio maana hili ujue kwamba hakuna kitu chochote ambacho kinaweza kikawa mbadala wa nafsi yako. Ndio maana unaweza ukawa unatamani kuwa na fedha nyingi, ukapambana, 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 kweli sehemu ya hizo fedha ulikuwa unazitaka ukazipata, lakini moyo wako hautulii, hautulii. Hakuna raha ambayo unaipata ulivyokuwa unatazamia hiyo pesa au hizo fedha, wakati hauna ambayo unaipata. Kusema kweli, maisha ya mwanadamu yanamhitaji Mungu tu akae kwenye maisha yake. Mwanadamu hahitaji fedha, mwanadamu anahitaji Mungu. Fedha sio kwamba ni mbaya, fedha ni nzuri tukizipata kwa utaratibu, kwa utaratibu uliokamilika, ni kwenye njia iliyotakiwa tupite. Yani fedha sio mbaya, iya ikipatikana kwenye njia sahihi tuliyotakiwa tuipite, fedha hazina shida yote. Lakini kuweka fedha kama zinaweza zikawa mbadala wa wewe kuwa na hali nzuri, hali nzuri za kujisikia vizuri, kusema kweli hakuna chochote kinachoweza kuwa mbadala wa nafsi yako. Hakuna mke, hakuna mume, hakuna mchumba, hakuna mpenzi anayeweza akawa mbadala wa nafsi yako. Nasema kweli, hakika kweli. Ndio maana hata ukipata vyote unavyovitaka, hakuna zile namna za burudiko, hali njema, hali nzuri ambazo ulizitazamia kwamba ukija kuwa na kitu fulani, ukija kuwa na fedha fulani, nadhani nitatulia, nitajisikia vizuri kwa namna nzuri na njema ambazo nitakuwa nazo. Ndio maana huenda kuna binti uitamani sana kuolewa, kwamba huenda nikiolewa itakuwa hivi na hivi, lakini kusema kweli ulipoolewa au kukikuta ulichokitarajia, au kikukuta, yani au kukikuta ulichokitarajia kwamba nadhani nikiolewa, nadhani kuna namna fulani hivi nitakuwaga nazo. Nikija kuoa kuna namna fulani, sio kwamba wote ambao mlifanya, wengine ndoa zenu zinaendelea vizuri, umeona, lakini kwamba kusema kweli hakuna kilicho mbadala wa nafsi yako. Hakuna kilicho mbadala wa nafsi yako. Kusema kweli mwanadamu anahitaji Mungu tu. Hakuna fedha, hakuna mali, hakuna mchumba, hakuna mke anayeweza akawa mbadala wa nafsi yako. Anaweza akawa mbadala wa nafsi yako. Ndio maana ukipata vyote moyo wako hautuliagi, haujawahi tulia. Vitu vyote unavyotaka kuvipata, ukivipata hakunaga, moyo wako hautulii kwenye namna ulizokuwa umetazamia. Yupo kwenye Biblia mtu mmoja anaitwa Sulemani. Sulemani nampenda sana sana. Anasema hivi, hakuna kinachopita, hakuna jipya chini ya jua. Hakuna jipya chini ya jua. Yaani vyote tunavyovitaka, kuna watu walitamani, wakawa navyo, wakaona hakuna kitu. Umesikia? Sulemani ambaye tunasema Sulemani alikuwa na wanawake 700, kuna wengine 300 masuria. Wanawake 700, ni mfalme, ni tajiri kuliko watu wote ulimwenguni. Lakini wewe akasema hakuna jipya chini ya dunia, chini ya mbingu, chini ya dunia, hakuna jipya. Hakuna, yani hakuna jipya. Hakuna jipya duniani, hakuna jipya, hakuna unachokitaka ambacho wewe, ambacho watu hawakuwahi kuwa nacho au kukifanya ambacho kinaweza, kama nilivyosema, hakuna kinachoweza kuwa mbadala wa nafsi yako. Mfalme Sulemani ndo aliyepiga stop msumari, amepigilia tu, amegongomelea, amekazia kwamba duniani hakuna kinachopita zaidi ya kula na kunywa na kujiburudisha katika mema tu. Maisha ya kweli yapo kwa Mungu tu. Hakuna fedha, hakuna mchumba, hakuna chochote ambacho kinaweza kikawa mbadala wa nafsi yako. Ndio maana kuna siku ulikuwa huna 10,000, ukatamani sana kuwa na 10,000, lakini ulipopata 10,000 kweli Ukatamani 20,000. Ulivyotamani ukatamani, kuna siku utamani laki, nikishika laki. Lakini kweli kusema kweli, ulivyopata laki ukatamani milioni, ulivyopata milioni ukatamani milioni 5, ulivyopata milioni 5 ukatamani milioni 10, yaani hivyo hivyo. Ulivyopata mke ukaona huyu ni kama sijachagua vizuri. Ulivyopata mwanamume ukaona huyu ni kama sijachagua vizuri. Kusema kweli, hakuna kinachoweza kuwa mbadala wa nafsi yako. Kinachoweza kuwa mbadala wa nafsi yako ni wewe, maisha yako kwa kabidhi kwa Mungu, kama Shemani alivyosema kwamba hakuna kinachopita chini ya kwenye ulimwengu huu zaidi ya kula na kunywa na kujiburudisha katika mema. Maana yake kutenda mema, kujiburudisha, yani hakuna kinachopita zaidi ya kula na kuvaa. Ndio maana Mtume Paulo akasema tukiwa na chakula na mavazi tutalizika.